Lakini pamoja na hizi bayana zinazotolewa, kuna bwana mmoja kule Kenya anasema kwamba kutoa bayana kwa watu, kuwatahadharisha watu, hiyo sio manhaji ya salaf, kwa sababu Sheikh Fauzan Allah muhifadhi halikuwa hana tabia hiyo. Kijana mmoja anamuita kutoka Magunyani kwa asili yake. Magunyani mkujua? Magunyani ni kule Siu, Ramisi, Mayobogi, Kizingitini, huko ndo kwaitwa Magunyani. Sasa kuna kijana mmoja na asili ya Magunyani, kwa sababu mmeona ile jina, anaitwa Muhammad Bahero. Sasa Bahero sijui ni jina la baba yake au jina la kuazima, wallahu aalam, kwa sababu ama hizi bwana tabu, mtu aweza akajiita mimi fulani, mimi Kishki, Kishki baba yako au nani, wana mambo kama haya. Sasa huyu kijana kutoka Magunyani imerushwa audio yake katika grupu pia vile vile la Ansar. Huyu bwana anasema watu wanatahadharisha, wanaambia hizbi, wanaambia salafi. Kwa maneno yake anasema kwenye darasa zetu, yani darasa za masalafa, wanaokusudia masalafa wa Mombasa na kwa umuma wa Tanzania, asema darasa zetu masalafi kuna matusi mingi, kwa sababu ile udhi yake imeandikwa dalalati shababi almunharifin biismi salaf, upotovu wa vijana wenye kupinda kwa jina la salafia.
Nimependelea leo niongelee mada inayohusiana na dalalatu shabab almunharifina bismi salafia, upotevu wa vijana ambao kwamba wamepinda kwa jina la usalafia.
Huyu bwana anasema kwenye darasa zetu, yani tunayosoma Bulughul Marami, kitabu Tauhid huko Mombasa na sehemu nyingine, kuna matusi mengi, kejeli. Kisha akazungumza neno baya sana, akasema na kuna ubaradhuli.
Vijana kama hawa kila tunaposikia tunasikia wanataja hizbi mubtadi, hizbi mubtadi katika kila darsa wanazozitoa ambazo kwamba ndani yake hamna fawaidi isipokuwa kunao matusi mengi sana na kunao kejeli na ubaradhuli na ufidhuli.
Watukufu Waislamu, baradhuli mwaujua? Kwa huku kwetu baradhuli ni mtu ambaye mwenye kufanywa vibaya, ndio baradhuli. Watoto wa mtaani huko wanamuita maji matamu, huyo ndio baradhuli. Tumeelewana? Au shoga, huyo ni baradhuli, wanaita hivi. Kwa hiyo sisi kwenye darasa zetu tuna ubaradhuli. Hayo maneno mambo yao si yako kwao huko Lamu, ndio kwenye ubaradhuli huko mwingi. Lakini anasema kwenye darasa zetu kuna kejeli, kuna ubaradhuli. Lakini ukienda katika darasa za Sheikh Fauzan na Sheikh Ruhail huwezi kusikia kutoka kwao kwamba fulani hizbi, fulani khawarij, huwezi kusikia.
Na alhamdulillah tukiangalia maulama wa kisalafi wa ahlus sunna wal jamaa, mfano Sheikh Saleh Al-Fauzani, mfano Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, wanafundisha na alhamdulillah hawasikii, hutawasikia kamwe kila wakitoa mihadharat na durus kutaja hizbi, mubtadi, khawarij, hizbi nani, lakini wao alhamdulillah wanatuelimisha na wanatufaidisha.
Ya kadhab, ya kadhub. Kisha akasema wao kazi yao ni kuelimisha. Huwezi kusikia kutoka kwao hizbi, khawarij, mubtadi, lakini wao watuelimisha ni kina Fauzan. Kisha akasema alamatul hizbiyya thalath alkadhib, hii ni alama tosha kwamba huyu ni hizbi. Amenukulu maneno ya Sheikh Muqbil akasema alama za hizbi ni mahizbi ni tatu.
Hivi ni zipi alama za mahizbi? Anasema Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, alamatul hizbiyya thalatha, alama za mahizbi ni tatu. Ikiwa ya kwanza alkadhibu walkhiyana wattalbis, urongo, khiana na talbis.
Sasa yeye ni muongo Kwa nini muongo? Sheikh Fauzan Allah muhifadhi, Saleh bin Fauzan bin Abdullah al-Fauzan anasema, sikizeni maneno ya Sheikh Fauzan, anasema katika darasa yake, nimeanukuu, anasema at-tahdhiru min al-manahij al-mukhalifa, kuwatahadharisha au kutahadharisha manahij ambazo zilizopinda limanhaji salaf, zilizokwenda kinyume na manhaji salaf, al-mukhalifa limanhaji salaf, kufanya tahadhiri na manahiji ambazo zenye kupingana na manhaji salaf, yu'tabaru jam'an lilkalimati almuslimin, inazingatiwa jambo hilo ni kuleta umoja wa Uislamu. Lakini wao wanasema wanatuvunja umoja sisi, wanafarikisha Uislamu. Sio kufarikisha Uislamu, kuleta tahadhiri kwa mambo ambayo mnayofanya ya bid'a na mengineyo. Yu'tabaru jam'an lilkalimati almuslimin, inazingatiwa hilo ni kukusanya neno la Uislamu, la tafriqan lisufufihim, sio kuwafarikisha safu zao. Lianna alladhi yufarriqu as-sufufa almuslimin, hakika yule ambaye anafarikisha safu za Waislamu, huwa almukhalif, huwa almunahi au almukhalif limanhaji salaf, ni yule ambaye anayekwenda kinyume na manhaji salaf. Kwa hawa mahizbi, mfano wakina Hasan al-Banna, wakina Abu al-A'la al-Mawdudi, wakina Muhammad Surur bin Naif Zain al-Abidin, bosi wa al-Muntada al-Islami, ambaye katika waajiriwa wake ni Bwana Salim mwana wa Barahiani, pamoja na Muhammad Qutbi na Said Qutbi na Hasan al-Turab na wengineo katika ahlul bid'ah kama vile Salahu Sawi na Muhammad Ahmad Rashid na wengineo tuliokuwa nao katika nchi zetu. Hawa ni wajibu kwetu sisi kuwatahadharisha. Kadhalika Al-Shabab, kadhalika Boko Haram, wote hawa ni katika nini? Katika mahizbi ambao wanafaa kutahadharishwa. Kwa hiyo watukufu Islam, tutakuwa tunaleta dondoo moja moja katika darasa zetu kujibu fupi fupi hizi zitawasaidia. Tunawazindusha kidogo, tutawazindusha kwa ajili ya kuwasaidia wao wenyewe. Sisi tunaweza kuzungumza kila siku, kila siku tunaweza kuzungumza, lakini tukiwa kuna nafasi kidogo baada ya darasa zetu tunaweza kuchomeka hayo ambayo mmeyasikia. Kwa hiyo tumeanza na huyu kijana Muhammad Bahero. Kuna kituo kingine kinachofuata.